Fitness.
Au kujiendesha ni hiyo 2%, kwa sababu chama cha mabondia hakifanyi biashara. Ndio maana katika utaratibu wetu tulitengeneza utaratibu na tukapeleka mapendekezo ndani ya commission kwamba chama cha mabondia kiweze kupata ruksa ya kuweza kuandaa mapambano yake kwa ajili ya kuwasaidia mabondia yake, kwa sababu tumeona mapromota wengi au utaratibu ambao upo unadili na mabondia ambao tayari wanajulikana. Kwa mabondia chini hawapati nafasi ya kuonekana. Kwa mabondia ambao tayari wako juu lakini wanaporomoka, hakuna mtu anajaribu kuwanyanyua, kwa sababu hii ni biashara na kila promoter anajaribu kuangalia biashara yake ambayo ipo. Kwa hiyo tumekuta tunapoteza mabondia wa aina mbili tofauti, mabondia wa chini na mabondia wa juu. Kwa chama cha mabondia kazi yake ni kuhakikisha inaweka mabondia katika sehemu ambao mapromota watakuja sasa kufanya nao biashara. Kwa hiyo lazima chama cha mabondia kinyanyue mabondia na lazima kirudishe mabondia ambao wako juu wanaporomoka, isiwache wakapotea, kwa sababu maisha ya bondia ni kupigana. Tukiwacha wanapotea wanakuja kuishi vipi? Tukiacha wa chini watakuja kunyanyuka lini? Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba hii pesa 5% inaingia kwenye chama cha mabondia kwa sababu itatumika na mabondia peke yake, na tutatengeneza utaratibu wa kuchagua watakaokuwa masignatory wa kusaini. Je, bondia amepata matatizo, ameuguliwa, labda anaumwa au amefariki, ni nani na nani atakaosaini kutoa hiyo pesa? Lakini tukisema leo hii 5% ya mabondia na makocha waingie humo, neno la kusema kocha tu tayari tumeshakiuka katiba, kwa sababu leo tuko kwenye uongozi, kesho tutakuwa tuko kwenye uongozi. Watakuja kutumia mafursa watu wengine kuja kujinufaisha na nafasi, lakini chama cha mabondia viongozi wake wanachaguliwa na mabondia wenyewe. Kwa hiyo kiongozi akiwa ameenda kinyume, ni rahisi mabondia kumtoa, lakini bondia hana uwezo wa kumtoa kocha kwa sababu kocha hahusiki katika chama cha mabondia. Kwa lazima ifike sehemu tusifikirie maslahi yetu, tufikirie maslahi ya jumla ya mabondia wote kwa jumla, sababu leo na kesho kesho kutwa tuko kwenye uongozi. Je, bondia atapata vipi haki yake? Lakini 2% ni asilimia kuongoza chama cha mabondia. Chama cha mabondia kina vyanzo. Chanzo cha pili ambacho tumekifikiria ndio hicho, kuanza kujiendelea mapambano yake kwa mabondia chipukizi na mabondia ambao wanaporomoka. Hilo ndio wazo wangu ambao mimi nimelifikiria.
Ikatokea hoja kwamba mabondia wakitoka nje ya Tanzania wanaopigana Ghana hawakati hata pasenti moja. Hawakati pasenti moja, wanapewa hela kamili. Kenya vile vile walikuwa wanalalamika kwamba mabondia wakija wakienda toka Tanzania wakienda Kenya wakipigana hawakati hata senti moja. Hata Uganda vile vile. Sasa na wenyewe wana akili ya kulipiza kisasi. Sasa mimi nilikuwa nadhania badala ya kusema wageni wakati wa pasenti 3, labda tufanye na wageni nao wakija kupigana hapa wapewe temporary license, walipishwe leseni hapa, ili tujue kwamba nani promoter kamshalipia leseni. Nakumbuka mara ya mwisho tulipozungumza niliwaambia ni kwamba hata mabondia wa Tanzania wakienda Philippines, wakifika pale hawakati hela, lakini yule promoter anakuwa amelipisha leseni. Leseni sio ghali, leseni kama shilingi na kama dola 25 namna, dola 25, dola 20. Kwa hiyo hata sisi tungesema mabondia wageni wakija hapa wakatiwe leseni hata na promoter ili kwa kiwango kidogo ni vizuri zaidi, lakini kusema pasenti 3 na sisi tukaanza kulipiza kisasi, tukubali na mabondia yetu alipizwe kisasi. Maana mimi mwenyewe nimeshapigiwa hata simu bondia Uganda, nikaitetea commission, nikamwambia hapana, labda kama utaratibu haujawa rasmi kwamba commission inaendelea vizuri, bondia yetu wa Uganda wakija Uganda msiwakate hela, na sio kwenu commission itafikiria kama wakate hela au vipi na mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mimi hilo ni ombi tu kwamba pasenti 3 ya wageni tutafute njia nyingine ya kuipata hiyo pasenti 3 kuliko kuwekea hapo wakata hela.
Nasema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru mkutano mkuu huu sasa unaenda kutengeneza chemistry yake vizuri, kwa sababu wajumbe wanaanza kutulia sasa na tunajenga misingi imara ya ngumi yetu ya Tanzania. Kwanza tujipigie makofi wenyewe. Baada ya hapo, mimi niseme naunga mkono hoja za mjumbe aliyotoka sasa hivi kuchangia. Maana yake hata serikali wakati mwingine wanatumia mifumo hiyo ama njia hizo, wanaweza wakaondosha kodi pahala, kodi ile isionekane wewe inakuumiza, wakaihamishia sehemu nyingine. Ni mfumo ambao unaitwa exemption, yani ile kodi ikawa exempted. Kwa mfano wakachukua labda kwenye vinywaji, vikawekewa kodi kubwa, wewe ukaona utaingia hasira kwamba serikali sasa kwa nini soda ninunue 3,000?
Wakaondosha ile wakakuzungurushia, wakaja kukuwekea labda kwenye sukari, lakini inakuwa exempted, ni ile ile inaichukua kwa mfumo huu. Kwa maana hiyo sisi tunaogopa hasira za ndugu zetu au mataifa mengine, mabondia wetu kwenda kule wakaadhibika kulipiziwa ile. Sasa 3% hiyo tuone tunaitengenezea exemption kwa mfumo wetu, kuona tunawatengenezea labda hizo temporary license. Nafikiri ni njia nzuri tu tutengeneze temporary license for the same cost ya ile ambayo tulitaka kupiki kule kutoka katika percentage ambayo tungewachukulia. Nafikiri itakuwa mfumo mzuri tu, tunachukua kimya kimya, invisible, na hauleti mgongano wowote kasala masuala ya kidiplomasia katika soko la mabondia wetu. Naomba kuwasilisha.
Maisha yao wanavyoishi. Na makocha wa Tanzania wanajulikana maisha yao wanavyoishi na mabondia. Kitendo cha kuwatenganisha sio kweli, na hata nafsi yake mwenyewe anajua mabondia wanalelewa na makocha. Makocha hao ambao wana hali ngumu kupita maelezo. Leo hii ikionekana kwamba kuna asilimia ambayo ilikuwa inachukuliwa na kamisheni kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, kwa mfumo ambao waliopanga wao. Sasa kamisheni inaenda kuitoa ile asilimia, inarudisha huku upande wa pili kwa makocha na mabondia kwa kutamka tena kwenye kifungu ambacho kiliandaliwa kabisa kwamba makocha na mabondia wataenda kukaa kuangalia wataifanya vipi hii hela iwanufaishe wao. Alafu Kaseba anakuja anasema kwamba hela hii iende kwa mabondia peke yake. Na mpinga kwenye hilo. Na mpinga kwa sababu maisha ya bondia wa Tanzania 70% hadi 80% yanaendeshwa na mwalimu, kocha. Yeye ndo anajua huyu bondia anakula nini, bondia huyu anaenda mazoezini leo, kwa nini hajaja mazoezini, anaishi vipi? Sasa kwenye kipato ndio kocha pale aonekane hahusiki, ahusike bondia peke yake. Hilo jambo sio sahihi. Sio sahihi na nalipinga. Kwa sababu yule kocha anayetumika muda ule wa kumwandaa bondia bila malipo, kumwandaa bondia ambaye hujui kesho yake, anatumia nani jasho lake, anakula jasho la bondia kwenye kumpigisha padi, anatumia pesa katika kumhudumia yule bondia. Leo hii bondia akianza kupata mafanikio aonekane kocha yule yeye hahusiki. Hii sio kweli. Mfumo anauzungumzia Bwana Kaseba labda ni kwa Ulaya, wale mabondia ambao wanawalipa makocha. Lakini Tanzania mabondia hawatulipi makocha. Hatulipi na bondia sisi. Sisi tunaishi nao, akipata mechi ndio tunaangalia sasa katika zile hela tunafanyaje. Bwana utachukua hiki, ndio maisha ya Tanzania. Lakini maisha anayotaka kuyasema Bwana Kaseba kwamba kama vile sisi makocha tupo kwa ajili ya kulipwa na mabondia, sio kweli. Sisi hatulipo na mabondia, sisi tunaishi kwa matumaini kwamba kuna siku au kuna mwaka huyu bondia tutakuja kupata hela. Ndio maisha tunayoishi makocha wa Tanzania. Tunaishi kwa matumaini. Sasa leo hii kama ikionekana kwamba point inachotaka hii hela kama ambao wazo lililotolewa na commission, tukae chini tuangalie hii asilimia ambazo kimsingi zilikuwa zinachukuliwa na commission, wala sio chama cha mabondia, wala hawajui commission kwa nini walifanya, walikuwa wanachukua hiyo nini, hiyo tozo. Kama wameona kwa maono yao kwamba hii iende kuwanufaisha kocha na bondia, basi lengo hilo ndio liende. Yangu ni hayo.
Tuchukulie na makocha ambao wako nje ya hapa, tusiwachukulie hao ambao ni viongozi ambao tuko nao hapa, tuwachukulie na nje ya hapa. Kwa kweli makocha tunafanya shughuli nyingi sana za mabondia kama wazazi. Hatufanyi kama makocha, tunafanya kama wazazi. Unamfundisha na familia yake tokea tatizo, unaingia kwenye matatizo ya kumsaidia. Yaani kocha umekuwa umri mkubwa kiumri na kifedha vile vile. Sasa isije kafikia hatua mkaanza kututenganisha na wanafunzi wetu, kwa sababu sisi ndo tunaumia kuliko hata nyie viongozi wa nani. Alafu kuna baadhi ya wanafunzi nani wa viongozi wa chama cha mabondia ni mabondia mpaka leo, ina maana hili wanalijua. Sasa sio kwa sababu wengine mmemaliza muda wenu hamna kocha mkaona kwamba kocha ni mtu wa kawaida kawaida. Hii msichukulie hivyo. Kwa sababu sisi ndo tunafanya chama cha makocha kiwepo, cha mabondia kiwepo. Sisi ndo tunasoka kama nani, nenda kule, nendeni kule. Lakini sisi tunaweza kufanya mapinduzi. Hatushindi kuambia watoto hakuna kuhusika na chochote.
Msitenganishe tukafikia huko. Hii hela ni ndogo sana, haya haitomsaidia mtu kwa kipindi hiki. Ila watu wanaweka na akiba kwa sababu je, kocha kaja kavunjika mkono kwenye mazoezi au anaumwa ghafla, atasaidiwa na nani? Kwa hiyo hii percentage inayopatikana kwa uwiano huo iingie kwa makocha na mabondia. Basi nimemaliza.
Lazima makocha washirikiane na mabondia. Hilo jambo tusilikatae. Hata Kaseba leo anayesema hivi, Kaseba ambaye kikiboxer alitoka kwenye kikiboxer akahamia kwenye ngumi. Kaseba leo wewe sio umetoka kwenye kikiboxer ukahamia kwenye ngumi, ukawa wewe leo umechukua yote, unasema kwa vile ni kiongozi wa mabondia, ukasema makocha uwatoe, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kocha tukisema si kama TPBRC tumekubali kwamba kuwe na mfuko ambao tena mtazungumza 5% ambayo tulikuwa tunaikata sisi. Nyinyi chama chenu sasa mtarudi mkaongee na makocha, kwa sababu sisi tumeiacha, basi mshirikiane na makocha ili mradi, kwa sababu ni ya kusaidiana. 2% nawasaidia nyinyi kama kuendesha chama, lakini 5% ni kwa ajili ya kuendesha, yani mtu anaumwa si nini, hiyo ya kuwasaidia. Kwa sababu hao leo wakitoka leo, nikwambie, wakienda wakisema bondia sasa msiende tena kwenye mkutano, watakuja. Hawa ndio watu wa kushikana nao, wakisema sasa sikiliza, si nini mnapanga, wao wanatibu. Maana kama waziri alisema tuondoe migogoro. Wanaweza wakaendeleza migogoro kwa sababu wao ndio wanawashikilia. Leo Kaseba wakiwaambia msiende, wataenda. Sasa tukubaliane kuwa hela ya 5% kama ambavyo sisi tumependekeza na tumeona, aidha mkitaka kwamba sisi tunairudisha, tunaifuta, sisi tunaifuta, tuseme hatuichukui, inarudi kwenu, mtenda kukaa mwelewano. Sasa Kaseba, kabla tujananie urudie tena, labda umewasikia, lakini kimsingi uelezee kama mwanamichezo. Na pia niseme hakuna mtu special humu anasema mimi eti ndo na uchungu zaidi. Uongo, si wenyewe tumetoka kwenye ngumi zo tumecheza tukawa makocha, si wenyewe uchungu tunao, kila mtu ana uchungu. Tusiseme eti mimi fulani tu ndo na uchungu wako. Hey.
Kwanza naamini kitu kimoja. Kocha bondia naamini mimi katika nafsi yangu naamini ni bondia. Kocha bondia naamini ni bondia. Inawezekana kasio bondia, lakini kwa mpango wangu na kwa akili yangu najua zaidi ya 75% ni bondia. Ndio maana mimi nilichokizungumza, hii pesa lengo lako sio ikaliwe, sio ikagawanywe. Tumeona mambo mengi ambayo yanajitokeza, pesa inakuwa haipo. Kwa sioni sababu kama pesa inaweza kumtibia bondia afu ikamtenga kumtibia kocha wake. Kwa sababu kwanza naamini kocha pia ni bondia. Hii pesa mimi ni yangu isaidie watu wanaohusika na boxing. Labda kitu ambacho nimejaribu kuzungumza, kwa sababu hii pesa inazungumza moja kwa moja ni ya bondia, na sababu tayari kuna chama cha mabondia. Ndio maana kanamaanisha kwamba iingie kwenye chama cha mabondia. Kwa sababu mabondia wana uwezo wa kuidhibiti, kwa sababu wao ndio wanachagua viongozi. Labda katika kanuni ndio ongeze kwamba itamtibia bondia na kocha wake, kwa sababu mimi niko naamini kocha ni bondia. Kwa katika kanuni ndio zungumze pale kwamba hii pesa itamsaidia bondia na kocha wake, lakini lengo hii pesa sio kugawanywa. Lengo hii pesa sio kuchukua KASEBA. Mimi leo nipo kwenye madaraka, kesho kutwa naachia, naendelea mtu mwingine. Lakini je, tunalinda vipi kuendelea kuwa na uhakika wa hii pesa itaendelea kusaidia na vizazi vyetu vingine? Hapa tunapambana hii pesa iendelee kusaidia watu wengine, sio sisi leo. Kuna watoto, kuna watu wengine wanaokuja. Kwa mimi maana yangu naomaanisha, sijazungumza hii pesa iliwe na kiongozi, iliwe na labda na mtu, chama cha mabondia au mtu yote. Hii pesa ije kutusaidia sisi wenyewe. Mimi mwenyewe hatimaye ni kocha msaidizi, lakini mimi ni kwa bondia. Ngosi unajua bondia. Watu kila ndani, watu wote naamini ni bondia. Kwa hii pesa ni tusaidie sisi wenyewe, ila isiende kuliwa na baadhi ya mtu yote. Kwa ni sio kutengeneza utaratibu kwamba hii pesa itamtibia au itamsababisha kumzika bondia na kocha wake. Iongezwe katika kanuni. Yaani ndio lengo langu. Ndio basi yeye kutamka hata siku moja pesa atachukua KASEBA au atachukua viongozi wa chama cha mabondia. Sio kutamka neno. Sema tatizo lugha gongana, ndio hapo tunakuwa tunatofautiana. Lakini mimi maana yangu hii pesa tusaidie wenyewe.
Umeeleweka, mkachi. Kwa hiyo wao wataizungumzia. Wakizungumzia na nini kwenye kanuni zenu na nini mnaenda kuizungumzia. Wote mnazungumzia. Kwa hiyo mtarudi kwamba maneno aliyosema kwamba pesa hii itamsaidia bondia na nani? Na kocha, kwa maana hiyo hiyo tu ya Ya kugua, ya kufa, ni hivyo. Kwa hiyo tunakubaliana sisi tunaiondoa na hiyo hela mtaenda mtakaa pamoja. Kwa hiyo ushirikiano unatakiwa Bwana Kaseba kati yako na makocha wako. Yeah. Yeah.
Na kwa kusimamiwa na kamisheni.
Basi imeisha. Mimi nafikiri hilo limeisha, tuendelee. Kwa hiyo hiyo iondoe sasa kwenye nani humo. Na asilimia sasa tunarudi 3%. Ile nyingine ondoa, acha pale kwenye 3 acha. Jamani, kwenye 3% manake lazima tuangalie TPBRC nayo, kwa sababu ilikuwa TPBRC inajiendesha. Zamani kwa Kongo TPBRC inajiendesha. Sasa ikinyang'anywa kila kitu itajiendeshaje? Sasa hii 3% hii tunaposema kwamba mabondia si nchi gani, mimi nikukumbushe tu Emmanuel Mlundwa. Mimi nilienda, ulinipelekaga na jamaa mwenye Manuel, nilienda peke yangu na nani? Mwenye Manuel nani? Rafiki yako wa German. Nilikatwa, tulikatwa tukaambiwa hizi fedha mnakatwa za kamisheni tukiwa kule. Tulikatwa. Pia ukisoma mkataba wa ngumi wa Namibia kuna asilimia sema hivi, promoter huwa anakava. Anakava, wewe hata hujui. Kuna sehemu nyingine unaenda umekatwa promoter, kwa sababu yule mwenyewe nani yule tunasema wakala. Wakala anakuwa na labda wewe umelipwa 5,000 sawa, au 10,000 mpaka kulala na nini, anapewa 10,000. Wewe anakuja kukulipa buku au buku mbili, 8,000 anabaki nazo, 8,000 atakukatia tiketi ya ndege, atahakikisha wapi unalala mpaka siku unaondoka yeye, lakini wewe kakupa buku tu. Kwa hiyo zile hela zingine zile zitakuwa zimefanyaje, zimekatwa humo ndani. Sasa sisi asilimia kwa kusema tusimbebeshe promoter, bondia mwenyewe, kwamba hizo 3% kuna baadhi ya nchi zinafanyika hizo, na hapa sisi wanakuja kuchukua hela kwetu. Tusidanganyane bwana. Hapa bondia juzi tunani hapa tumemlipa mamilioni ya hela hapa Selemu, kachukua kaondoka nazo. Wewe unafikiri hapa ndio shamba la bibi? Sasa mtu msikae mkaanza kusema mtu 3% hela gani 3%? Ila ndugu kabisa. Mimi nasema bwana, msiondoe sasa TPBRC ikashindwa hata kunywa soda. Itashindwa. Tuache 3% hizi za kusema hizi Kenya, Uganda hawa maskini wenzetu. Kwanza sisi hata mtu akija Kenya jana alipo hapa 500, sasa ile atatoa bei gani? Sasa atatoa labda buku tu. Kwa hiyo tusichukulie maneno yao kama nchi na nchi nyingine. Si nchi yetu ndio tunakata 3% na wenzetu wanatukata, ila akienda nani Ruta yeye anapewa akamkutana na kakutana na nani na wakala anampa hela yake tu. Yule wakala kalipa saa nyingine 30,000. Sasa watu wanakuja kuchuma kwetu, tutaendeshaje kamisheni? 2% tumeacha, 5% tumeacha. Sasa tutatembeaje? Kwa hiyo
Tumekatwa sisi wenyewe. Korea nienda na Halima kuja tumekatwa sisi.
mmekatwa leseni. Sasa lakini hata hivyo sisi tusizungumzie leseni kwa sababu gani? Ukizungumza leseni nayo maana yake mtu anaweza kutoka nchini kwao bila leseni. Ukisema wewe unampa leseni, kwa sababu kuna maneno ya kisheria. Kwa jamaa tumekaa nafikiri tunaendelea kuyapunguza. Hata sisi kusema neno leseni inaweza ikaondoka, kusema neno pia kibali inaweza likaondoka, kwa sababu kibali anatoa baraza. Kwa hiyo kuna vitu tutaenda kuvishape baadaye. Kwa sasa tuacheni 3%. Tutakapoona mbele tukiona hiyo nani ya mfano, na sisi tutaendelea kufanya akili zetu tuone tutajiendeshaje. Na kuombeni sana kwenye swala hilo. Mnasemaje? Endelea. Sasa toa ile nani hiyo 3% acha vile vile, toa ile hiyo ya nani hiyo ndio iondoe. Hiyo 5% si nini, 2% ondoa. Inaenda kwenye na nini makocha mtaenda mtakaa sasa mtaweka kanuni zenu. Na mkielezea haya ambayo tuna kwamba hiyo nani 5% ambayo itakatwa tutashirikiana na nani? Ili asikwepe mtu nao.
Kwamba kwenye kipengele hicho hawa wakae pamoja, si kila mtu akae kwake. Yaani kamati ile ya makocha na kamati ya mabondia wakae pamoja, wachakate pamoja. Kila mmoja akijifungia kwake, kila mmoja atakuja kivyake. Mgogoro hapa hautaisha. Ni hilo tu mheshimiwa.
Na pia tuliwahi kukaa nao Lakini unajua kwenye wengi unakuwa wape, mtu mmoja anaweza akawa amepinga, lakini demokrasia ilivyo wengi ni wape. Kwa hiyo kati ya watu 24 watu 20 wakawa wamepinga. Kwa hiyo watu wanne. Kwa hiyo hiyo imepita rasmi, lakini mimi nishukuru tu wajumbe wametenda haki kwa sababu demokrasia ndio inavyotaka na tumeenda vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sehemu hiyo. Mabondia ndio kunufaika kwa sababu kwanza sisi tumefuta 5% ambazo ndio tulikuwa tunawalipisha mabondia wakienda kupigana nje ya nchi. Tumefuta 2%. Kwa hiyo tumerudisha kwenye chama chao. Sasa wataenda kukaa na kukubaliana kwamba wakati 2% wakati na 5% ili waweze kujiendesha. Tumerudisha rasmi kwao sasa ili wakakae na kuona nini wanaweza kufanya kwa pamoja na makocha wao ili waweze kuwasaidia mabondia. Kwa msingi huu, kwa mimi nafikiri kwao sasa, kwa sababu kila mtu hapa alipo bondia kwanza, wengine baadaye. Kwa hiyo mabondia wataenda kunufaika, ambao hiyo hela wakikatana wenyewe wataweza kuweka kwenye mfuko na wataweza kukata bima na kufanya mambo. Utovu wa nidhamu ambao uliowekwa ni kwa kwenye ringi. Utakuta mtu anakuja watu 30, wanakuja watu 10, ambapo sio kwanza wanampoteza bondia. Mindset yake inapotea bondia kwenye ulingo. Huyu anasema, huyu anasema, haeleweki nani kocha. Kwa hiyo tunasema kuna viwango vya makocha kupanda kwenye ulingo. Kama ni watu wanne, kama ni wawili. Kwa hiyo wakizidi pale watapigwa faini, na pia kama hakulipa faini atafungiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kushape ngumi zetu, sio zione ngumi sio za wauni, ngumi za watu wastaarabu. Ndio maana watu, kwa hiyo kama sisi wastaarabu tuonyeshe ustaarabu. Kama mtu atakwenda kinyume kwa mkutano huu sasa hivi umepitisha adhabu kwa mtu ambaye atakwenda kinyume kwenye ulingo.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.